Katika maeneo haya ya Sanchawa, tunapomalizia juma letu la maombi, nataka tuweze kuelewa mambo yafuatayo. Utoaji wetu wowote wa zaka na sadaka unazunguka Kalvari. Usije ukaangalia utoaji wako wa sadaka kana kwamba unatoa kwa ajili ya kumfurahisha mchungaji ama kwa ajili ya kumfurahisha mzee wa kanisa. Toa kwa sababu unaelewa thamana ya msalaba wa Kalvari. Mbili, utoaji wa zaka na sadaka uanze na moyo wa mtu. Unaanza na mtu binafsi. Lazima uweze kukusudia ndani ya moyo wako kwamba unatoa si kwa sababu umeshawishiwa, bali kwa sababu wewe mwenyewe umependa ndani ya moyo wako. Kitabu cha Wakorintho wa pili moja, Wakorintho wa pili 8:1 hadi ile aya ya 2. Jambo la tatu, hatutoi ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu Mungu ametubariki. Kwa hiyo ile kasumba ya kusema kwamba toeni kwa kufanya hivi tunamjaribu Mungu, hapana. Wanaomjaribu Mungu ni wale bado hawajaona mibaraka ambayo Mungu ameshawaonyesha. Lakini iwapo umeona mibaraka ambayo Mungu amekuonyesha, toa kwa sababu Mungu